Mwisho, mwisho, dunia imenifikisha mwisho wangu. Maisha nimeamua nirudi kwake Yesu, Yesu.
Huu ni mkutano wa kipekee, ni mkutano wa maandiko matakatifu. Huu ni mkutano wa Biblia Iseme. Tunafundisha maandiko matakatifu. Yesu alisema katika Yohana 14 aya yake ni ya 6. Soma hiyo.
Inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kitu gani? Ehe. Na nini? Na nini? Maliza. Ila Anasema Yesu amejitambua katika sehemu tatu. Anasema yeye ndiye njia, anasema vile vile yeye ndiye kweli, na Yesu anamaliza akisema yeye ndiye uzima. Maana yake kuna ukweli katika Biblia. Ndio unaona wale wanaoitwa wasomi wa maandiko lazima tukubaliane ya kwamba Biblia iko na maudhui matatu, ama iko na hoja tatu, ama iko na mada tatu muhimu. Biblia inatuonyesha njia, hiyo ni hoja ya kwanza. Hakuna kitabu kingine ambacho kuwasaidia watu kufika mbinguni. Biblia iko na ukweli, na ukweli unapatikana katika Mwanzo mpaka Ufunuo. Hii Biblia tunayoiangalia. Kwa hivyo kama tutaokolewa katika kweli, lazima tujifundishe kuelewa maandiko yanasemaje, maana haya maandiko ndiyo yako na kweli. Yesu akasema ndiye njia, akasema yeye ndiye kweli, na anamaliza anasema yeye ndiye uzima. Andiko la mwisho ndio niombe.
Mwanzo mpaka kwa Yesu mwenyewe walikuwa wanahubiria watu makosa yao, na ukiona mtu ako na hasira, imani yake kitajwa, jua hapo kuna kauongo kidogo. Maana Yesu anasema kama mtu ako na nuru hawezi kuwakisha taa alafu akaweka chini ya kitanda. Akiwa na nuru anaiwekelea juu ya meza iwamulikia watu. Sasa kama unajiamini imani yako ni ya kweli, ilete hadharani watu wasikie kutoka kwa masipika, sio kuanza kusema hey, wewe wacha kuingilia watu, wewe. Wanafikiria Yesu kama angehubiri hivi angeenda msalabani. Nafikiria nini kilipeleka Yesu msalabani? Nini?
Ni kweli.
Si alikuwa anahubiria watu makosa yao si ndio?
kabisa, Naam.
Si ndio?
Naam.
Hata Yeremia, msaidie Yeremia 1 mstari wake ni wa 10. Sikiliza hii.
Inasema hivi.
Unajua watu wamezoea kusikiliza mahubiri ya uongo na manabii wa uongo, si ndio?
Kabisa.
Na bado ndio tunaanza day 1, si ndio?
Naam.
Kabla wiki ishe hapa watu watakuwa wamesikia mambo ya ajabu. Utashangaa, hii ni Biblia. Ni hiyo. Na ununue Biblia yako. Unaenda kuconfirm jioni. Soma hiyo.
Inasema hivi. Angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Yeremia anaambiwa amewekwa leo juu ya mataifa na falme.
Ili kung'oa.
Ati nini?
Ili kung'oa.
Mungu anamwambia nimekuweka ili.
Ili kung'oa.
Alikuwa anaenda kung'oa vigingi kama hizi?
Hapana.
Alikuwa anaenda kung'oa nyumba za watu?
Hapana.
Alikuwa anang'oa nini? Endelea.
Na kubomoa.
Ati Mungu anamwambia Yeremia nimekuweka ili.
na kubomoa. Ili kung'oa na kubomoa.
Alafu Ati anafanya nini?
na kuharibu. Na kuharibu.
Alikuwa anakuja kuharibu nyumba za watu?
Hapana.
Teremuka.
Na kuangamiza.
Ati
na kuangamiza. Ili kujenga na kupanda.
Kumbe baada ya kuangamiza anajenga Sasa alikuwa anaangamiza nini?
na kupanda.
Alikuwa anaangamiza nini? Si imani ya uongo si ndio?
kabisa, Naam.
Anaangamiza na kung'oa imani ya uongo ili ajenge na kupanda Hivyo ndio watumishi wa Mungu wanafanya.
za uongo na kupanda.
Nafikiria nini kilipeleka Yohana Mbatizaji kwa jela mpaka akakatwa kichwa? Luka 3 aya yake ya 18. Sikiliza hiyo. Luka 3 aya yake ya 18.
Inasema hivi. Luka 3:18 inasema,
Wanafikiria injili ni kurukaruka kama vile watu wanarukaruka siku hizi kwa makanisa. Yesu alirukaruka wapi? Manabii walirukaruka wapi? Injili ya kurukaruka ya uongo. Soma hiyo.
Inasema basi kwa maonyo mengine mengi,
Basi kwa maonyo mengineyo mengi Ati nini?
aliwahubiri watu. Aliwahubiri watu. Aliwahubiri watu.
Na watu wa kizazi chetu hawataki kuhubiri, Na manabii waliohubiri, Sasa mnataka tuhubiri injili gani?
Hawataki kuhubiriwa. Walihubiri watu.
Si lazima tuhubiri injili ya Biblia. Alifanyaje? Alihubiri, Alihubiri, Maana watu ndio wamebadilisha kweli ya Mungu, kwa hivyo wanafaa wahubiri, si ndio?
Aliwahubiri watu. Aliwahubiri watu. Wahubiriwe, Kabisa.
Si hata mtoto wako akikosa nyumbani, si unamwadibu si ndio?
kabisa, Naam.
Si unamrudi ili aendelee kuwa mtoto mzuri, si ndio?
kabisa, Naam.
Kwa nini nyinyi hamtaki kurudiwa kwa maneno ya imani? Kwa nini? Mungu anasema lazima tukubali kurudi, si ndio?
Kurudiwa, Kabisa.
Yohana si alitangulia Yesu si ndio?
kabisa, Naam.
Alikuwa anahubiri aje? Nisaidie Mathayo 3 aya yake ya kwanza. Sikiliza. Kwani mnasomanga Biblia gani? Wewe, soma andiko Mathayo 3 aya yake ya kwanza.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji Akihubiri katika nyika na Wayahudi na kusema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
akifanya nini? Alikuwa anasema ati Alikuwa anahubiria watu tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanyaje?
Umekaribia.
Umefanyaje?
Umekaribia.
Si ndio?
Naam.
Si ndio?
Kabisa.
Sio Yohana Mbatizaji.
Naam.
Alafu nisaidie 14:8 Mathayo. Sikiliza mahali alienda kuishia. Si amekuja na injili na habari njema. Baadaye alienda akamhubiria mfalme wa wakati huo, akamwambia wewe, Rudisha mke wa bibi, mke wa ndugu yako. Maana Herode alikuwa amechukua mke wa ndugu yake, na kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuwa wakati ule angevumilia hiyo uovu, na kazi yake ilikuwa ni kuhubiria watu makosa yao ili watubu, waungojee ufalme wa mbinguni. Lakini leo watu wanaogopa kufanya kama Yohana Mbatizaji. Wewe kama utahubiri kama Yohana, kama Yesu, kama manabii, uko kwenye injili ya uongo. Soma andiko.
Inasema hivi, maana Herode alikuwa amemkamata Yohana.
Sikiliza. Ati nini?
Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana.
Herode alikuwa nani?
Herode alikuwa mfalme.
Alikuwa amemkamata?
Yohana.
Alikuwa amemkamata Kwani Yohana alikuwa muuaji?
Yohana. Hapana.
Alikuwa anaibia watu?
Hapana.
Jiulize, kwa nini mfalme anamkamata Herode? Si ndio?
Kabisa.
Leo Wakristo wanasema wanamwamini Yesu, si ndio?
Naam.
Na hajai hata wekwa pingo kwa sababu ya injili.
Kwa sababu ya injili.
Lakini Biblia yenye amebeba, yenye walikuwa wanahubiri ndani ya hiyo Biblia, wamewekwa pingo mara mingi, kama Yohana Mbatizaji, si ndio?
Mara mingi. Kabisa.
Alikamatwa alafu
Akamfunga akamtia gerezani.
akamtia Yohana gerezani.
Kwa ajili ya Herodia mke wa Filipi nduguye. Kwa sababu Yohana alimwambia,
Kwa sababu Yohana Mbatizaji aliambia Herode, si halali wewe kuwa na mke wa ndugu yako.
si halali kwako kuwa naye, Na alipotaka kumuoa, aliogopa watu, maana walimwona Yohana kuwa nabii.
Naye alipotaka kumuua, Umeona? Baadaye akamfunga gereza, Enda kwa birthday party yake sasa, uone kenye kiliendelea.
Akamfunga gerezani.
Kuna watu wanacheza cheza hapa na injili. Wewe, saa hii tunaishi kipindi cha hatari, kipindi ambacho watu wametapeliwa kiroho, watu walisahau Biblia, Chelsea na Man U ndio imejaa kwa kichwa.
Naam.
Sasa utakosa kutapeliwa kwa imani, utakosa kuwa na hasira, maana Biblia haina nafasi katika akili zenu. Biashara, Chelsea na Man U. Soma hiyo.
Inasema hivi, hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, Naam.
Si Yohana alikuwa gerezani? Si ndio?
Kabisa.
Si Herode aliogopa kumuua Yohana kwa sababu aliona Wayahudi wanamwamini Yohana kuwa ni nabii, si ndio?
Kabisa.
Ilibidi amweke korokoroni kwanza.
Naam.
Akifikiria vile atamfanyia, si ndio?
Kabisa.
Sasa siku ilipofika siku ya birthday party ya Herode, alafu
binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode.
Binti Herode alicheza,
Akacheza mbele ya watu akampendeza Herode.
Yori yori, si ndio?
Naam.
Kwa birthday party, si ndio?
Kabisa.
Hizo ndio ngoma zinachezangwa.
Kabisa.
Yori yori yori, si ndio?
Naam.
Sherehe ikanoga ya birthday party. Alafu
Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba
alipoona binti yake amecheza vizuri, Herode akaahidi akasema nini?
Atampa lolote atakaloliomba.
Wewe Salome, nitakupa chochote utakacho hata kama ni nusu ya ufalme wangu Alafu lakini binti akawa anachochewa na mamaye, akasema
niomba, nitakupa. naye huko kichochewa na mamaye, akasema, nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Ati nani alisema?
Ni msichana wake.
Mke wa Herode akaambia binti, enda ambia baba. Si baba ametoa ahadi ameahidi.
kabisa, Naam.
Mwambie baba nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji.
Ona, fikiria huyo mama alikuwa anapeana hiyo kichwa ya Yohana Mbatizaji bure. Si alikuwa ameona huyu jamaa ameaibisha bwana yangu, si ndio?
Kabisa.
Ameaibisha bwana wangu, si ndio?
Kabisa.
Kwa hivyo akasema ni heri akufe. Alafu
inasema hivi, naye mfalme akasikitika,
mfalme alipopata habari na ombi la msichana alisikitika. Alafu
lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe.
teremka,
Akamtuma moto, akamkata kichwa Yohana mule gerezani.
wakamtuma mwanajeshi, Yohana alikatwa nini?
Kichwa.
Alikuwa anaiba vitu za watu?
Hapana.
Alikuwa anahubiri injili.
Injili.
Umeona?
Naam.
Kwa hivyo injili ya kipindi cha mwisho ni injili ya mapambano ya kiroho, kama huna habari. Sasa kwa sababu Muislamu amefika, sijui amechagua mada gani. Sijui mwalimu wangu naona tupige mada gani. Najua Waislamu nao pia ni watu wengine nao pia matatizo makubwa. Lakini marafiki zetu tuhebu nisaidie Qur'ani 16 yake ya 125. Walikuwa wanafikiria tunaingilia Wakristo peke yake, hata Waislamu na bado. Watu lazima warudi kwenye misingi ya kweli ya Biblia. Sio kwenda kurukaruka huko na hujui Biblia inasemaje, haujui imani ya manabii ni gani wewe. Qur'an 16:125. Sikiliza vile Waislamu wanaambiwa, soma.
Qur'ani Inasema hivi.
Na kama uko na rafiki yako Muislamu mwambie kumekujwa, kumekujwa, sio kumekucha.
kumekuchwa,
Kulishakucha. Saa hii kumekuchwa. Soma hiyo.
Inasema hivi. Waite waite watu.
Waislamu wanaambiwa na Mola wao, waite waite watu.
Inasema hivi. Wacha nifike kwa haraka.
Maana hiyo ni kitabu ya Bismillah.
Hii ni mtihani.
Haina Roho Mtakatifu.
Haina Roho Mtakatifu kabisa.
Huwezi ipiga kwa kichwa.
Waite waite watu.
Waite waite watu.
Katika njia ya Mola wako.
Waislamu wanaambiwa waite watu katika njia ya Mola wao Lakini wameambiwa waite watu kwa hekima na mawaidha.
kwa hekima na mawaidha mema. Mawaidha mema. Na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
Ati wafanyaje?
Ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
Kumbe wamekubaliwa wajadiliane na wasiokuwa imani ya Kwa hivyo Waislamu wameruhusiwa wajadiliane na sisi.
watu wasiokuwa imani yao. Na sisi.
Usishangae umewahi Pastor Pius Muiru anafanya mjadala na Muislamu. Maana ni mkora, anajua atapigwa knockout, hajui Biblia. Kwanza yeye mwenyewe ni mkora. Sasa kwa sababu Muislamu amefika, ndio nakwambia hii kiwanja utasikia mambo. Usikuwe mtu wa hasira. Kama wewe ni wa hasira, tafadhali funga masikio. Lakini kama unataka kuokoa maisha yako, tayarisha kupokea mambo makubwa makubwa.
Na pia tu usisikilize tu hii maneno yanaandikwa, utakuja kukumbushwa siku ya Kiyama. Ulisikia? Eh. Kwa hivyo usifikirie tumeletwa hapa bahati mbaya. Mungu ako na kusudi. Anataka hawa watu wenye wanaiba namba 15 za spare parts za watu wahubiriwe, si ndio? Wanafaa wahubiriwe habari njema, waachane na hiyo wizi, si ndio?
Kabisa. Naam. Kabisa.
Wamekoni watu.
Kabisa.
Spare part ni 500, anaambia client 5,000. Hiyo 2,000, 2,500 imeandikwa, utakuja kukumbushwa. Acha nikwambie. Wewe unatoka nimefanya kazi vizuri, kumbe uko na kesi na Mungu. Ngoja utakuja kuona. Sasa kwa sababu Muislamu amefika, sijui itakuwaje. Haya, karibu basi.
Haya basi, tutakuwa ni wenye kuweka utaratibu wa mjadala ambao utaanza leo. Waislamu wanaamini si mwana wa Mungu, sisi tunaamini ni mwana wa Mungu. Nafikiri hiyo ni mada rahisi ambayo tutaanza nayo leo. Je, Yesu mwana wa Mungu? Umesikizana naye atanguliza.